Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tulieleza mambo ambayo kwamba ni lazima katika udhu ni mambo sita. Jambo la kwanza ni kutia nia, kuwa wewe nia yako ima ni kuondosha hadathi. Hadath ziko aina mbili, kuna hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hadathi kubwa ni jambo hukufikia wewe ikawa huwezi kufanya, huwezi kuswali mpaka upate ruhusa, na ruhusa huwezi kuipata mpaka kwa kutawadha. Hii yaitwa hadathi ndogo. Hadathi kubwa ni jambo hukupata wewe ikawa huwezi kufanya ibada mpaka upate ruhusa, na ruhusa kwake ni kuoga ili uondoshe janaba. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadha, haikubaliwi swala, Mwenyezi Mungu hakubali swala ya mmoja wenu akiwa na hadathi mpaka atawadhe. Sasa wewe lengo la kutawadha ni kuiondosha ile hadathi. Sasa ima iwe nia yako ni umekusudia kuondoa hadathi, au nia yako ni kutawadha, au nia yako ni kwa ajili ya tahara ya swala. Na ni wakati gani utatia hii nia? Nia yatakiwa mtu anuilie wakati pale anapoanza kuosha kiungo cha udhu, yani pale mwanzo wewe atakuosha uso ndio watia nia. Na si lazima kusema nawaitu, lakini ni uzuri kusema, tufahamiane, si lazima lakini ni uzuri, sababu ile nia unapoitamka ni kuzidisha uhakika wa lile jambo. Ni kama pale unapokuwa wewe umetoa sadaka kisha ukatamka hii ni sadaka yangu ya Rabbi takabali, Allahumma minni minka wa ilaika fataqabbalhu minni. Umeona? Sasa we Mungu mpaka umwambie katika hadithi, Allahumma minka wa ilaika fataqabbalhu minni, hii yatoka kwako, ni wewe ulioniruzuku mimi na mimi nairegesha kwako, naomba unitakabalie. Sasa Mungu kwani lazima umwambie? Lakini ni unaposema namna hiyo huwa umekuwa una uhakika kile ulokinuilia. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipokuwa yuenda kufanya hija alisema, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajjin. Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alikuwa na hija alisema, nawaitul hajja, nimeinuilia kutia hija, wa haramtu bihi, nimehirimia kwa hija, lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajjin. Sasa si wewe wafanya kwa ajili ya Mungu, ya nini umwambie Mungu? Ili mimi niwe na hakika kile kifanyacho kwamba ni kweli mmekinuilia mpaka nimekizungumza. Na ndio saa ingine utaona hata sisi Waswahili mtu kwambia bwana mimi nia yangu si hiyo. Sasa nia kwa nini mahala pake mba? Sasa wewe ya nini kueleza ikiwa nia mahala pake? Manake kuna watu leo wamekuwa wakali, hakuna masala kunena na waitu, haifai. Haifai ni vipi? Yani akisema upata madhambi? Yani wazee wetu wote waliotangulia, na bila shaka na wao ukiona ukitaka kuswali usema nawaitu uswali, hakuna, haifai. Haifai, hupata madhambi. Haifai, swala haiswihi. Wajua maana haifai ni lazima upate moja katika mawili, ima kile kitu hakitoswihi au utapata madhambi. Likipatikana moja katika mambo mawili kweli haifai, lakini hapati madhambi.
Swala haibatiliki. Haifai hiyo ya nini? Kwa hiyo kule kuitamka ile nia ni kupata uhakika wa kile unachokifanya. Baada ya kutia nia, ghaslul wajhi ni uoshe uso. Na hunu uso umeitwa uso. Kiswahili kitu ukiambiwa bwana nenda uko usoni, manake ni uso ni kitu kilioko mbele, minal muwajaha. Sasa Waarabu wameita hunu wajhi, yani ni kitu mwanzo ambao kwamba wewe utakiwajihi, utakielekea. Hata kizungu hapa wamepatia, wameita face, kwa sababu ni kitu mwanzo unakifanya nini? Unakiface. Sasa uoshe hunu uso, lakini uso unaanzia wapi mpaka wapi? Ni upi uso? Manake hapa si uita usoni, hapa usoni, hapa usoni. Ni upi uso uliokusudiwa kwenye kutawadha? Uso uliokusudiwa kwenye kutawadha, uso una taarifa mbili, kwa urefu na kwa mapana. Kwa urefu, min manabiti sha'ri ras, sehemu ambayo kwamba kawaida nyele zaanza kuota wapi? Kawaida, sio wewe nyele zako zimeota wapi. Mwingine wana airport, nyele huanza huku na kiwanja cha ndege hapa tunao hapa, nyele zimeanza huku. Sasa yeye je, uso wake waanza huku? Kawaida nyele huanza hapa juu ya paa la uso. Hili linaitwa paa la uso. Hili ni paa. Paa ni kitu chenye kufinika, lakini hili paa halikufinika, yani hii ndio funika uso, au kwa lugha fasaha kwenye komo. Hili ndilo komo kawaida. Na kuna wengine nyele nyingi mpaka zimekuja mpaka huku, fikiri tawau nyele mpaka huku zimemea. Sisi tuangalia kawaida nyele zaanza wapi? Zaanza mwanzo hapa juu. Hii ndio mwanzo wa kuanzia. Mwisho ila muntaha lihyaini au lahayaini, mpaka chini ya tafuno mbili. Tafuno ni huu hii. Ukiweka mikono hapa, hiyo inaitwa tafuno. Hii ndio mwisho wa uso. Hii huku chini, hii si uso. Hii haimo. Hii sasa umeshaingia kwenye hulqum, kwenye gorombo. Muntaha lihyaini. Hii ni kwa urefu. Tumefahamu hapa mpaka hapa chini ya kidevu. Hii yani rauni yote. Wa aradhan, na kwa mapana, minal udhuni ila udhuni. Uso unaanza kwenye sikio mpaka sikio. Mwanzo wa sikio, hizi zote ziko kwenye uso. Hizi zote ziko kwenye uso. Suala, je, hili sikio hili laitwa nini? Sikio. Na maana kuitwa sikio, kazi yake hufanya nini? Husikia. Kimombasa taneno husikiliza. Husikia. Si shikio. Shikio ni la kufanya nini? La kushikia. Kiswahili kisha nenene za Kiswahili sanifu. Kwani kuna Mswahili amezaliwa si msanifu? Kiswahili kitungwe bara kisha ndo kisanifu. Kiswahili utungwa Uswahilini. Kuna shikio ya kushikia, na sana shikio utapata kwenye kapu, kwenye taa, kwenye ndoo, kwenye beseni, ndo kuna mashikio. Wewe na sana wewe una mashikio, kwani wewe makapu? Na mashikio. Mwenye mashikio kapu. Wewe unao nini? Masikio ya kusikia, sio mashikio ya kushikia. Hambegi. Sasa wewe ni hambegi. Sasa je, haya masikio ni katika uso? Haya masikio yako kichwani? Masikio yako wapi? Mtu akikuuliza wewe sikio lako liko wapi? Ukimjibu liko kichwani, ni maana ukiosha kichwa atakauoshe na nini?
Ukimjibu liko usoni, ni maana ukiosha uso atakaosha na nini? Masikio. Masikio wanazuoni wametofautiana. Kuna wanazuoni wasema sikio liko kwenye kichwa, kuna wengine wakasema la, sikio liko kwenye uso, wengine wakasema haliko usoni, haliko kichwani. Kwa kutoka, sikiza ini, kwa kutoka mushkili, si lazima ukiosha uso uoshe masikio, si lazima ukiosha uso uoshe masikio, si lazima ukipangusa kitu au upanguse masikio. Lakini ni uzuri kwa kutoka shakani, kwa kuwa kuna wanaosema ni katika uso. Ukiosha uso osha na masikio, ukiosha kichwa osha na masikio, kisha osha masikio peke yake. Kwa wale wanaosema sikio liko independent, ni peke yake. Sijasema ni lazima pia hayo, weendelea vile vile, lakini ujue uso unaanzia mwanzo wa sikio. Sikio lako linaanza wapi? Pale ambako limeshia sikio ndo mwanzo wa uso kwa urefu. Na ni lazima uoshe hunu uso mara moja. Mara moja ni lazima, mara tatu ni sunna. Kuosha mara moja ni lazima, na haitwi mara moja mpaka uwe umeosheka uso wote. Saa ingine mtu atakuwa ametukua maji, sawa? Na katika kuosha uso ni sunna kuanza juu. Kuna wengine huosha uso namna hii au wala yulatimu latman, hajipigi makofi au wala hatukui maji akajirushia namna hii. Wachukua maji namna hii ukayateremsha namna hii, kisha hakikisha kisha yale maji umeyageuza. Na haswa ikiwa ni mwanzo wa kuamka asubuhi, haswa asubuhi au time yoyote umelala, kuna tabia ya kufanya matongo matongo kwenye macho, na yale matongo yana kama mafuta mafuta. Kwa hiyo maji hayakai kwenye ngozi. Hakikisha mwanzo umesafisha. Hii yaitwa maakaini, na hii huitwa lihadh. Hii upande huu waitwa maakaini unaoelekea pua, na upande unaelekea sikio huku unaitwa lihadh. Hizi sehemu mbili hizi hakikisha pako sawa, wa ila maji hayatofika. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati wa kuosha uso tuhakikishe kila mahali, kila sehemu katika uso maji yamefika. Haya, kuna watu wana ndevu, wanaume. Kawaida mwanamume ana ndevu, ukiwa hana ni yeye amezinyoa. Ukimwona mtu hana ndevu yuwa amezinyoa. Lakini Mungu kawaida amemuumba mwanamume awe na nini? Na ndevu. Na ndio pambo la kiume. Ndevu ni pambo la kiume, na ndevu ni sunna siku hizi. Lakini masikitiko, watoto wamekuwa, sijakwambia ukimwona mtu ana ndevu unene nimeyatukua mimi. Nitakalo kutanabahisha, usiweke ndevu kufanana na fulani, eka ndevu kuwa ni sunna ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana vijana siku hizi apenda kujifananisha na mtezaji fulani, meweka madevu na yeye ataweka. Mwimbaji fulani meweka madevu na yeye. Yani wewe wafanya sunna na hupati thawabu. Ndevu ni sunna ya nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ametuhimiza sana, uhfu liha, fugeni ndevu, fuga ndevu. Sasa katika ndevu, ndevu ziko aina mbili. Kuna ndevu nyingi na ndevu kidogo. Na kuwa dini yetu ni nyepesi na yataka watu wafuge ndevu, kila ukiweza kuiata ile midevu ni bora. Sasa ikiwa wewe wafuga ndevu, kutawadha itakuwa kazi kuosha mandevu saa zote. Dini imekuruhusu ukiwa una ndevu nyingi upake maji juu tu kwenye ndevu namna hii. Si lazima tena utie maji utie na mashampoo, utakuwa mtu atakuwa kutia maji tu juu ya ndevu namna hii. Na ni uzuri, alafu kuziasilia, ushike maji hivi kisha upitishe mkono kwa chini namna hii. Lakini si lazima, ni uzuri. Lakini ukiwa na ndevu kidogo, Utajuaje hizi ndevu ni kidogo na hizi ndevu ni nyingi? Lau wewe wazungumza na mwenzako, kawaida mtu akizungumza na mwenzake wana distance gani wakiwa wanazungumza? Sio wanapigiana kelele. Kuna tofauti kuzungumza na kupigiana. Wewe wataka kuzungumza, discuss, wataka kushauriana na mtu, wataka kuzungumza na mtu, mutasimama kiasi gani? Bila shaka karibu namna hii. Je, ukisimama waweza kuona ngozi yake kupitia zile ndevu? Ikiwa waweza kuona, hizo ndevu ni kidogo. Ikiwa huwezi kuona, hizo ndevu ni nyingi. Ndevu zikiwa kidogo, lazima uhakikishe maji yamefika. Jamani, sisi twazungumzia kitu kinaitwa nini? Ndevu. Ndevu ni hizi zinaomea kwenye kidevu, ndo zikaitwa ndevu. Kuna na hizi za hapa juu, hii huitwa nini? Masharubu. Masharubu. Kwa nini zikaitwa masharubu? Kwa sababu za sharubu na wewe. Sharbu ni kunywa. Manake ukiziweka mpaka zikafinika, ukinywa nazo zanywa. Manake kuna watu wahuweka lile sharubu mpaka ukitaka kuona mdomo wafanye namna hii. Kwanza si uzuri. Uzuri Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukisoma ile shakli yake, ilikuwa apenda kupunguza masharubu hata tabdua humrata shafataihi, mpaka ule wekundu wa midomo yake, lip yake likidhihiri. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana lip nyekundu. Mungu amemjalia lip yake nyekundu, ni maumbile Mungu amemuumba. Sasa ilikuwa akipunguza haya masharubu mpaka ikidhihiri ile lip yake. Sio wewe ndo kaeke shwarubu ya akhi he. Au kuna hii ikifika hapa yaitwa sabalaini. Hizi za kushuka, sabal ni zenye kushuka. Kuna watu utaona na huzisokota sana namna hii. Angalia Uislamu umekuja na ndia nadhifu. Ukaona ni sunna kuweka ndevu. Na ni sunna tasrihuha, kuzichana. Kuna watu baba ndevu he zimekorotana zatishia, la. Weka sunna na ziweke na unadhifu. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikipunguza kidogo sehemu hizi. Ala, unampe nafasi naye mke wako, wewe mwili mzima nyewe, mke atakubusu wapi? Mpe naye nafasi kidogo. Alikipunguza sehemu kidogo namna hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipunguza angalau kuwe na nafasi. Sasa wewe mzima manyele huko, hao mke atakafanya nini? Hakusema ya hikma Mtume kwa ajili ya wake, lakini utaelewa wewe kwa sababu hata wale watoto wakitaka kuja kukubusu watoto wako wadogo wataogopa, yatawadunga dunga. Kwa hiyo kuosha hizi ndevu zikiwa ni nyingi juu, kupitisha maji juu yatosha. Zikiwa ni kidogo, ni lazima tuhakikishe zimeosheka paka ndani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.